Pendo wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku hii ya Jumapili, ambapo makanisa anaadhimisha Dominika 29 ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile 45 mstari ule wa kwanza na ule wa 4 hadi wa 6. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo ule wa kwanza kwa Thesalonike sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 5b. Na injili yetu ya leo ni kadiri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 22 mstari ule wa 15 hadi ule wa 21. Baada ya kuyatafakari masomo yetu hayo matatu kwa kina, kwa namna pekee ni kualike tutafakari neno hili ambalo linatoka katika somo letu la Injili. Basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Mwinjili Mathayo ile sura ya 22 mstari ule wa 21. Pamoja na yale yote waliomtega Yesu juu ya mamlaka yake mwenyewe na dola tawala ya wakati ule, yaani dola ya Kirumi, Yesu hakuterereka juu ya utukufu wa Mungu na uwepo wake kwa watu wake. Utukufu na uwepo wa Mungu kamwe hauwezi kuwa mbadala wa jambo lolote lile kibinadamu. Na hii ndiyo mantiki ya maneno haya ya Yesu katika Injili ya leo. Basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Injili Mathayo ile sura 22 mstari wa 21. Maneno haya kamwe yasimaanishe ufahamu huu, yaani uwezekano wa kutenda uovu na wema kwa wakati mmoja na kwa mtu yule yule. Kwa lugha ya kimantiki, huwezi ukashikilia keki mkononi na kuila kwa wakati ule ule, bali waweza kuila au kuishikilia mkononi, na sio matendo yote mawili kwa wakati ule ule. Mosi, Yesu hakuipinga dola au mamlaka iliyo katika haki na kweli na yenye kutenda katika haki na kweli. Pili, sifa na utukufu ni kwa Mungu muumba mbingu na nchi, ikiwa ni pamoja na wewe na mimi. Tusoma ile Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na ile Zaburi ya 89 mstari wa 11. Je, jambo hili, yaani mpeni Kaisari yaliyo Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu, lawezekana katika uhalisia wa mambo kadiri ya maisha yetu ya kawaida? Jibu la swali hilo tunalipata katika somo letu la pili, yaani ule waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 5b. Mtume Paulo, Silwano na Timotheo wanayasema haya baada ya kuona utukufu na uwepo wa Mungu katika maisha yao ya kila siku. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya kwanza mstari wa 3. Maneno haya ni ufupisho wa ufahamu au fahari ya mwanadamu katika unyenyekevu. Narudia, maneno haya ni ufupisho wa fahari ya mwanadamu katika unyenyekevu na udogo wa mwanadamu katika udhaifu. Pamoja na mafanikio yote ya mwanadamu, matokeo yake hayawezi kuubadili ubinadamu wake. Kwa mantiki hiyo, wote watatu wanasema, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele ya Mungu Baba yetu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya kwanza mstari wa 3. Wewe na mimi si chochote bila utukufu na uwepo wa Mungu ambaye ndiye Kristo Yesu, nafsi ya pili ya Mungu.
Kwa hiyo wewe na mimi, yaani ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu na ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Thesalonike, ile sura ya kwanza mstari wa 4b na ule wa 5a. Ndugu yangu, tuliosafiri sote katika tafakari hii, tunashirikishwa na kujumuishwa pasipo mastahili yetu katika familia hii takatifu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Je, ni upendo gani huu kwetu sisi tusiostahili yote haya? Jibu ni hili: mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Isaya ile sura ya 45 mstari wa 6c. Sifa na utukufu ni kwa Mungu Baba, mwanaye mpenzi Yesu Kristo, na kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuongoza katika kweli yote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya Mungu. Injili Mathayo ile sura 22 mstari ule wa 11, wa 21. Tuombe. E Yesu na Mungu wangu, nijalie neema na baraka ya kutoacha kuona utukufu na uwepo wa Mungu kwangu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.